Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Umefanya kazi ya kuleta maendeleo, maendeleo katika kanisa, lakini maendeleo katika kijiji chako, ili watoto wa Mungu wapate pa kuabudia. Mungu aligeuza bahari kuwa nchi kavu, akawezesha watu wake waweze kuvuka kwa miguu kwa kujenga kanisa. Na wewe ni kama umefanya kitu hicho, umeweka daraja sehemu fulani, daraja hili la nyumba ya Mungu la kutupeleka mbinguni. Hapa watu watavuka kumwendea Mwenyezi Mungu, watavuka kwa miguu kwa namna hiyo, watavuka kiroho, watavuka kimaadili, waweze kuwa wazalendo kweli kweli. Kumbe wazo hili kutoka kwa Mwenyezi Mungu linataka lituambie kwamba Mwenyezi Mungu anapenda maendeleo na anatenda maendeleo, anaponya nchi ili sisi watoto wake tuweze kupita salama, tuweze kulindwa salama, tuweze kuishi salama, tuweze kuvukwa salama. Kwa hiyo kipande hicho ambacho kinatoka katika Zaburi hii ya 66 kiweze kutusaidia katika wazo hilo ambalo nimelitupa mbele yenu la kuwa wazalendo. Uzalendo ambao kwa namna ya pekee leo tunapokusanyika hapa kama watoto wa Mungu katika kigango hiki cha parokia ya Butiama na kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufungua na kubariki jengo hili ambalo ni sadaka na kazi na mipango ya wazawa, watoto wa kijiji hiki au wa kigango hiki au wa parokia hii ya Butiama, lakini wazawa ambao wana hamu na shauku ya kuona maendeleo yakitendeka, yakifanyika katika mahali wanapozaliwa. Na moyo huo ndio IGP Sirro anauonesha waziwazi pamoja na marafiki zake, ambao kwa majitoleo yenu mmeweza kupata wazo la kujitambua kwamba ninyi ni watoto wa Mungu, kumjengea Mungu mji, kujenga mji wa Mungu katikati ya miji yetu. Kanisa linapokuwepo ni nyumba ya Mungu, ni mji wa Mungu pale linapokuwa.
Jambo kubwa ni nichukue nafasi hii kwa kweli kwa kuwashukuru wadau mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali waliotusaidia kujenga hilo kanisa, kutoka Mwanza, kutoka Simiyu, kutoka Shinyanga, kutoka Dar es Salaam, kwa sababu swala kubwa la ujenzi wa kanisa unahitaji fedha nyingi, mtu mmoja huwezi. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuja. Lakini jambo kubwa ambalo ningependa kulizungumzia, sisi hasa watumishi wa serikali, swala la kukumbuka nyumbani swala msingi sana. Sasa mara nyingi tunapokuwa tuko mijini huwa tunasahau sana mazingira ya nyumbani. Sisi ambao tumebahatika kupata nafasi serikalini, sisi ndio tutakaoweza kusaidia maendeleo kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo mimi nimewiwa kwa sababu nimekuwa nafasi hii, kuna mchango wa wanakijiji ambako nimetoka, kwa sababu walikuwa wanajinyima kuniwezesha kwenda shule. Kwa hiyo ni lazima nikumbuke nilikotoka. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kanisa ni jambo la msingi, na ukiwa na kanisa, ukiwa wewe ni muumini wa kanisa, manake unamuogopa Mungu, unamheshimu Mungu. Ukimheshimu Mungu, manake hutaweza kufanya mambo ya hovyo hovyo. Huwezi kujiingiza kwenye mambo ambayo yanavunja uwepo wa amani na utulivu katika eneo husika. Kwa hiyo kimsingi tunajua wenzetu upande wa mapadri, maaskofu, wao wanafanya doria ya kiroho na sisi tunafanya doria ya kimwili. Ukiunganisha vitu viwili, kiroho na kimwili, unakuta eneo fulani linakuwa na amani na utulivu. Kwa sababu waandishi wa habari, masuala kwa mfano matukio makubwa yanayotokea, kuna matukio ambayo jeshi peke yake au vyombo vya ulinzi peke yake haviwezi kumaliza. Ni lazima kuwepo na swala la viongozi wa dini, viongozi wa siasa wakemee, na mwisho wa siku kila mtu akitimiza wajibu wake tunajikuta tumekwenda vizuri sana. Lakini swala la uzalendo ni la msingi sana. Ukishakuwa unashamjua Mungu, umekuwa na hofu ya Mungu, pia uzalendo utakuwepo. Maanake ukishakuwa na hofu ya Mungu huwezi kujiingiza kwenye mambo ambayo yanafanya makosa. Makosa mengine yanafanyika kwa sababu ya kutokuwa na hofu ya Mungu.
Ninawaombea afya njema ya roho na mwili na mafanikio katika shughuli zenu, na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi milele na milele.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.